Alhamdulillah, nahmadu Allah hamda ash-shakirin wa nu'minu bihi iman al-muqinin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى حق التقوى واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى، واعلموا رحمكم الله أن أجسادكم على النار لا تقوى، فخذوا حذركم. معاشر المسلمين، بعد أيام ستفتح أبواب الجنان وينادي مناد من السماء: يا باغي الخير أقبل. ولكن عباد الله، ماذا لو فتحت أبواب الجنان ولم تجد لك مكانا؟ وماذا لو صفدت الشياطين فأصبح قلبك هو الحاجز بينك وبين مغفرة الله جل وعلا؟ Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kadhalika na yusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ashara almuslimin, ittaqullaha haqqa taqwa. Ndugu zangu Waislamu, leo ni tarehe 11 ya mwezi wa Shaaban. Masiku machache yanayokuja mbele yetu itafunguliwa milango ya pepo. Atanadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitafuta khairi, aqbil, njoo ielekee khairi, fursa za khairi zimefunguliwa. Walakin jambo la msingi la kutafakari, milango ya pepo itafunguliwa, tangazo litatolewa, walakin madha law futihat abwabul jinan walam tajid fil jannati makanan. Unaonaje kama milango ya pepo itafunguliwa lakini ukawa huna nafasi katika pepo? Lakini unaonaje kama mashayatini watafungwa alafu ikabakia nafsi yako ndiyo sheitani wako ambaye anakuzuia baina yako na kuiendea khairi? Ndugu zangu Waislamu, kwa mnasaba wa masiku tulionayo, nimechagua ujumbe wa Ijumaa ya leo ubebe unwan alam ya'ni lilqulubi an tafiq. Haijafika wakati nyoyo zetu zikaamka zikazinduka kutoka usingizini? Alam ya'ni lilqulub an tafiq, bado haijafika wakati wa nyoyo zikaamka tukatanabahi tukazinduka, tunaielekea Ramadhan. Lakin laysat alqadhiya fi dukhuli Ramadhan, walakin alqadhiya man sayafuzu fi Ramadhan. Ramadhani itaingia tu kwa sababu ni utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Masiku yatazunguka, Ramadhani itafika.
Kadhia sio kufika Ramadhan, ishu man sayafuzu bi Ramadhan wa fi Ramadhan, ni nani atanufaika, atafaidika na hii Ramadhan. Hii ndiyo kadhia ya muhimu ambayo nudandinu haulaha. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja katika sisi amefunga Ramadhani nyingi kulingana na umri wake. Wako wenye Ramadhani 50, 40, 30, kila mmoja kulingana na umri wake. Lakini kuna swali muhimu ambalo kila mmoja yapasa iulize nafsi yake. Kwa nini zinapita Ramadhani, inakuja Ramadhani, tunafunga inamalizika, lakini inabakia ni wale wale, matendo yetu ni yale yale, miamala yetu ni ile ile, tabia zetu ni zile zile, hazijabadilika. Limadha? Tatizo liko wapi? Kwa nini Ramadhani hazitubadilishi? Tatizo nini? Hadha sualun muhim, ni swali muhimu kila mmoja iulize nafsi yake. Zitazame Ramadhani ulizofunga na yale uliyowekeza ndani ya Ramadhan ikaondoka na ulivyo sasa. Piga mfano wa Ramadhani iliyopita mwaka jana, ili kukuta vipi, ukaipokea vipi, ikaondoka na sasa uko vipi? Ndugu zangu Waislamu, siri na jawabu ya swali hili, limadha la nataghayyar, kwa nini hatubadiliki? Kwa nini hatufikii malengo ya Ramadhan? Inna sirra ibadallah fil istiqbal wa fil isti'dad li shahr Ramadhan. Siri ipo katika namna gani umeiandaa Ramadhan, ni namna gani umejipanga kuipokea Ramadhan. Siri iko hapo. Ndugu zangu Waislamu, katika hutuba yangu ya leo nitakutajieni vikwazo vikuu vitatu. Vinaweza vikawepo vingine, lakini hivi vitatu ni vikwazo ambavyo vinazuia mabadiliko katika maisha yetu. Ni vikwazo ambavyo vinatuzuia kunufaika na Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, kabla haijaingia Ramadhan ukaweka paji lako la uso katika tarawehe ya kwanza unasujudu siku ya kwanza ya Ramadhan, ikague nafsi yako, tena ikague nafsi yako katika kona zake zote, ili uweze kuangalia vikwazo hivi vitatu. Kikwazo cha kwanza, alghil, vifundo. Vifundo ndani ya nyoyo zetu ni kikwazo kikubwa, ni kikwazo namba moja. Qalbun yahmilu ghillan ala akhin au qaribin lan yastafida bi Ramadan. Moyo ambao umebeba vifundo, umebeba chuki, umebeba hasad, hauwezi kunufaika na Ramadhan. Hauwezi kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume alayhi salatu wassalamu ametufundisha msamaha wa Allah jalla wa ala unakuja, lakini Allah jalla wa ala anatoa maelekezo kwa watu ambao wana vifundo baina yao, wana chuki baina yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, Allah jalla wa ala anasema, andhira hadhaini hatta yastaliha, wangojesheni hawa, wasubirisheni hawa mpaka pale watakapokuwa ni wenye kuelewana, mpaka pale watakapokuwa ni wenye kupatana. Ndugu yangu katika iman, kama unataraji, una malengo ya kunufaika na Ramadhan, uondoke katika mwezi wa Ramadhani na malengo yametimia, hakikisha unaondoa kutu ya chuki, kutu ya magomvi yaliyojaa katika moyo wako, ili uingie katika faili za Allah Jalla wa Ala za wale ambao wataupata msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiki ni kikwazo cha kwanza. Lakini kikwazo cha pili, al-ghafla, kughafilika.
Kujisahau. Ndugu zangu Waislamu, la shaka ni kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao tumeshughulishwa, kila mmoja yuko bize, anahangaika na maisha yake, anapambana na maisha yake, anawaza biashara, anawaza madeni, anawaza changamoto mbalimbali. Katika hali kama hii, Allah Jalla wa Ala anatuletea mwezi wa Ramadhan ili tupate khalwa bainana wa baina Allah Jalla wa Ala, upate faragha angalau ndani ya miezi 11. Allah amekuwekea mwezi wa Ramadhani iwe ni mwezi wa kutengeneza faragha. Panga mipango yako vizuri kuanzia sasa, kwamba ndani ya Ramadhani iwe ni kama ijaza, iwe ni likizo yako ya kuwa na faragha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana miezi 11 imepita hujapata qiyamul layl. Weka malengo maalum kwamba ndani ya Ramadhani hii kisimamo cha tarawehe kisinipite. Yawezekana miezi 11 umeshughulishwa, unahangaika na maisha, haujapata kusoma Qur'ani ukapata walau khatma moja. Weka malengo kuanzia hivi sasa ya kusoma kitabu cha Allah bitadabbur, kwa mazingatio, na unuie kukifanyia kazi. Isiwe lengo ni kukithirisha khatamat, kwamba nimemaliza mara 3, mara 5, mara 10. Kalla, iwe malengo umenufaika kiasi gani na hicho ulichokisoma. Kwa hiyo kikwazo cha pili miongoni mwa vikwazo vinapelekea hatubadiliki katika kuamiliana na Ramadhan, kathratul ghafla wa kathratu shawaghil. Tuna mambo mengi yanatushughulisha, mpaka mawasimul khairat ambazo ni ayyama maadudat, ni masiku machache ya kuhesabika, yanapita, wa nahnu fi ghafla. Ndugu zangu Waislamu, hichi ni kikwazo cha pili. Lakini kikwazo cha tatu au adui wa tatu, at-taswif. Saufa. Inaingia Ramadhan, mtu anaiambia nafsi yake, inshallah kesho nitaanza, katika kumi la pili nitapambana, nitajitahidi kumi la mwisho, nitajitahidi ayyamul witri katika kumi la mwisho, nitajitahidi Lailatul Qadr, hatimaye Ramadhani inamalizika. At-taswif, kusubirisha, inshallah kesho nitaanza tarawih ya kesho nitaswali, unajua leo mipango yangu haijakaa vizuri. Masiku yanaondoka, na masiku yenyewe ayyaman ma'dudat, masiku machache ya kuhesabika. Ndugu yangu Muislamu, wakati unafanya taswif lazima pia ikupitie katika akili yako anna malakal mauti la yasta'dhinu ahadan. Malakul maut yeye haombi idhini kwa yoyote, haombi idhini kwa yoyote. Time ikifika anakuja, hatojali upo katika kipindi cha taswifu, la, muda ukifika anakuja kuchukua amana. Kwa hiyo jalia kwamba muda huu ndio muda sahihi wa wewe kufanya mabadiliko ndani ya maisha yako. Namuomba Allah Jalla waala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, katika mambo ya kawaida tunao wapendwa wetu, ndugu zetu, marafiki zetu. Unaweza kuwa umetengana na ndugu yako kwa kipindi kirefu sana, pengine mwaka mzima, alafu siku ya siku anakupigia simu, ndugu yangu, napanga kuja kukutembelea siku fulani, nitakuja kukutembelea, muda umekuwa mrefu, tuonane sasa. Bila shaka kuna maandalizi huwa tunafanya. Kama mazingira yako pengine ni mtu wako wa karibu mnayempenda sana, Hata mazingira ya nyumbani, furniture zinaweza zikabadilika, nyumba ikaandaliwa vizuri. Mtatengeneza mazingira, huyu bwana tutamkirimu vipi? Sasa mgeni huyu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mgeni ambaye tumetengana naye mwaka mzima, taarifa ya ujio wake ndiyo masiku haya tulionayo ya mwezi wa Shaaban. Pahala anapofikia ni katika nyoyo zetu. Madha a'adadta lihadha ad-dayf al-karim, umeandaa nini katika maandalizi ya kumpokea mgeni huyu wa thamani, mgeni ambaye anakuja ni sababu ya maghfira, sababu ya kusamehewa madhambi yako, ni mgeni anakuja ambaye ni sababu ya itqum minan niran, kuachwa huru na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Madha a'adadta li Ramadhan, umeandaa nini kumpokea mgeni huyu? Ndugu zangu katika iman, haingii akilini na wala haikubaliki kwa mtu ambaye ni munsif, anaionea huruma nafsi yake, ukaingia mwezi mtukufu wa Ramadhan hali ya kuwa moyo wake umejaa vumbi la maasi na madhambi. Kama ni tauba na istighfari ni sasa. Haingii akilini na haikubaliki ikaingia Ramadhan hali ya kuwa Muislamu ndani ya moyo wake amebeba uvundo wa hasad. Haingii akilini yule ambaye anajiandaa kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tujisafishe hivi sasa, tufanye tauba hivi sasa, tuombe msamaha hivi sasa, tukithirishe istighfari hivi sasa, tusafishe nyoyo zetu kutokana na maradhi ya nafsi ambayo ni kikwazo katika matendo yetu, ambayo ni kikwazo hata juhudi katika ibada zinakosekana. Ndugu zangu Waislamu, moyo ndiyo mfalme. Moyo ukiumwa, viungo navyo vinadhofu katika ibada. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe wangu katika Ijumaa ya leo, tujalie masiku machache yaliyobakia katika mwezi wa Shaaban muaskaran imaniyan, iwe ni kambi ya kujaddid imani zetu. Haya masiku machache yaliyosalia, kila mmoja katika sisi mwenye dhana njema na Allah, anayeutaka msamaha wa Allah katika Ramadhan, masiku machache yaliyosalia ya Shaaban, kila mmoja aweke kambi ya kiiman. Kama hujafunga, anza kufunga, izoeshe nafsi yako. Kama hujasoma Qur'an, na kama unasoma ongeza bidii ya kusoma Qur'an. Ramadhani kukute umeshika kasi. Kama nafsi yako bado ni ngumu na sifa ya ubakhili, anza kujizoesha kuanzia hivi sasa. Nyosha mkono kwa watu ambao ni wahitaji. Tuifanye masiku yaliyosalia ni kambi ya kutengeneza imani. Lakini ujumbe wa pili, al-khalwatu ma'a Allah, dam'atun fil khalwa, chozi linalomtoka mtu katika hali ya faragha, akayafikiria makosa yake na makosa na mapungufu yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akakaa nafsi yake ikajuta, akatokwa na machozi. Machozi haya yanakwenda kufuta makovu ya madhambi yaliyoganda katika nyoyo zetu. Lakini risala ya mwisho, kalimatu samahtuk liman akhtaa fi haqqik, neno nimekusamehe kwa yule aliyekukosea. Ukawa na ujasiri ukasema nimekusamehe. Neno hili taftahu laka abwaba as-samaa, linakufungulia milango ya mbingu, linakufanya ahlan linaili maghfiratillah, linakufanya unakuwa ni mwenye kustahiki kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala usimpe nafasi sheitan akakwambia utakuwa dhaifu, utakuwa umedhalilika, itakuwaje? Hapana. Ndugu zangu Waislamu, masiku yaliyoko mbele yetu ni fursa ya thamani ya umri ambayo yakiondoka hakuna mwenye uhakika wa kuyadiriki. Ndio maana tunazungumza na kutanabaishana juu ya mambo ambayo Yanaweza kutusaidia tukanufaika nayo. Wasallu ala nabiyikumul karim faqad amarakumullahu bidhalika haythu qala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulika ajma'in wa anna ma'ahum bi'afwika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha jahduna wa alayka tukulan wa la hawla lana wa la quwwata illa bik birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.